Kitu kimoja ambacho mimi nakipenda sana kuhusiana na Khaligraph Jones, mshikaji huwa hafichi, yani akiamua kumkubali mtu huwa hafichi. Na kabla ya kuzungumzia hiki alichokiweka leo, mshikaji huwa anapenda sana ku appreciate na kutoa credit kwa rappers, I mean ma hip hop, ma rappers wa Bongo Flava ambao wameshapita. Ameshafanya hivyo kwa wasanii wengi sana, akina Mr Blue, akina TID, akina Professor J, na nao wanaenda kutoa heshima kwa Chidi Benz. Unajua eh? Kupitia Instagram yake Papa Jones ameposti, amesema "Usipime remix 2 loading", akasema sis Chidi Benz, akasema "Respect the OGs", ile nani yake ile slogan yake "Respect the OGs". Then chini akaja Chidi Benz akasema "My brother hi hi hi", akacheka wamekaa, yani ile wamekaa ile ya Chidi Benz unaijuaga hivi, akasema "Respect OGs". Hiyo ni kauli ya Chidi Benz, na kuna reaction ya baadhi ya rappers ambao wamekuja kureact kwenye posti hii, akiwemo Mexico Tex andika "King Kong". And then kwenye posti ya Khaligraph Jones au Papa Jones akaandika "King Kong", akacomment, akaweka emoji za fire, akaweka kama tatu. And then Chidi Benz akaja chini akamwambia "Max, nakutaka, namba yangu ipo", ndio kitu ambacho amekiandika pale. Then aka slide ya pili akaweka picha yake na Chidi Benz, I think hii ya muda kidogo, sio ya sasa hivi, unajua. Alafu akaandika "Kinko", akaweka "End Igwe, I think it's the right time. Chidi Benz walete", akamweka Khaligraph Jones ndo amesababisha usipime, akaandika, then akaweka hashtag ya 255 to the world, manake Tanzania to the world. Huyu ni Mexico Tex. Mimi kiukweli, mimi now 2026 hii kwenye upande wa hip hop naona kabisa wameanza vizuri, ukiondoa baadhi ya project ambazo zinaendelea za kina Azma Mponda na marappers wengine, akina Rapture ambao tumetoka kuwazungumza namna wanavyofanya movement zao za hip hop, lakini hii nyingine itakuja ku break the net, trust me. Hii ya Papa Jones pamoja na Chidi Benz Chuma itakuja ku break the net. Unajua upande wa hip hop sasa hivi sio tu Tanzania, duniani kote. Yani Papa Jones inawezekana ndio rapa anayefanya vizuri Afrika sasa hivi, yani kwangu mimi, kwa sababu utanitajia rapa gani? Labda akina Sarkodie, akina Cassper Nyovest, akina Nasty C, labda utanitajia rapa gani ambaye anafanya vizuri sasa hivi Afrika, ambaye unaweza ukamweka kabato na Papa Jones? Kwangu mimi huyu ndo rapa bora wa sasa hivi, Papa Jones, Afrika Mashariki na Afrika. Mtaniambia nyie nani anampita Papa Jones.